Pazuri.
Niambie mdogo wangu.
Salama.
Unaendeleaje?
Nzuri.
Za kwako? La, hali ya kijijini vipi mdogo wangu?
Salama tu hali ya huko. Sijui nyie huko mjini mnaendeleaje?
La, mjini ndugu wangu sisi tunapambana tu na maisha. Tupo tu tunapambana tu na maisha kule mjini.
Unajua kaka, yaani huko kijijini yani ungejua tu.
Ehe.
Umepotea miaka mingi.
Muda mrefu sana mdogo wangu yani. La. Yaani mimi nimerudi nimekuta mandhari yameshabadilika kabisa yani. Si unaona tu. Yaani kumesha kuwa kijani tu. Zilikuwa mvua nyingi sana eh?
Mvua unajua kaka zikopo zinavuja sana.
Ah?
Ila kaka, mimi kuna kitu nataka nikwambie.
Niambie mdogo wangu.
Hivi. Tafadhali tu mjengee mamako nyumba.
Ah.
Ukamjengee nyumba tafadhali. Yaani nipo chini ya magoti, mjengee nyumba mamako. Ina miaka karibuni sijui mingapi huko. Nyumba ya zamani ile.
Kumbe ila nikifika kule mjini nitafanya tu mpango, nitawaagizia bati sawa? Nitawaagizia bati sawa?
Sio bati, sio bati tu. Mjengee pia na nyumba, nyumba yenyewe ishaanza kutoa ufa.
Ah. Basi sawa, hilo nitaifanyia kazi.
Sawa.
Vipi mambo mengine vipi? Yaani umekuwa sana ndugu yangu yani.
Ndio hivyo tu ukweli niko nakwambia.
La. Basi nashukuru sana kwa ushauri wako. Mimi hilo nitaifanyia kazi. Sawa?
Sawa.
Nitaifanyia kazi ndugu yangu, usiwe na wasiwasi.
Pambana.
Usiwaze, sawa? La. Bwana mdogo hii.
Kaka.
Yaani mimi nakuomba bwana mdogo. Uoe bwana mdogo, uoe, sawa? Sasa hivi unajua mama huyu anapata shida. Lakini ukiwa umeoa wewe, mama atamsaidia kazi. Kazi za hapa na pale, kuteka maji, kumfulia nguo, mama atamfulia, kuliko hivyo anavyokaa mwenyewe tu pale nyumbani. Sisi wote unajua wote tumezaliwa watoto wa kiume. Kwa hiyo wewe inatakiwa uoe.
Sawa, nimekuelewa.
Atakuwa anafanya kazi pale nyumbani na mama, eh? Atakuwa na mtu mwangalizi. Inakuwa vizuri, mama anakuwa hapo nyumbani. Na sisi tunakuwa hatuna mawazo. Na vile vile haitakiwa wote tuende mjini. Kwa sababu kipindi cha nyuma wewe ulikuwa unanipigia simu kwamba unataka kuja mjini. Mama angebaki na nani? Lakini kama wewe upo kijijini, nataka uoe. Kwa maana wote tukikimbia mjini, yani wazazi wetu inawaathiri sana.
Sasa hivi napambana hapa tupu. Namsaidia mama yangu sasa hivi. Nauzauza machungwa na nimnunulie japo kidogo godoro tu.
Yaani wewe usiwe na wasiwasi, sawa? Mimi nilivyokushauri wewe oa, ukishaoa mimi kila kitu nitakufanyia. Kama hela ya harusi, sema tu mimi nataka kuoa, nitakutumia hela ya harusi, kila kitu.
Sawa kaka. Ila kaka umri wangu mdogo, umri wangu mdogo.
Kila kitu mimi nitakuwezesha. Kwa hiyo mimi cha msingi wewe oa, kama biashara mradi kidogo wa kuendeleza, tuna mifugo hapa nyumbani na kijijini, unaona tena mbuzi wengine, sawa? Unakaa nao.
Nafuga baadaye mnadani.
Ukishawachunga kidogo wamenona, unapeleka tena mnadani, unaenda kuwauza hela nzuri.
Ni kweli hiyo wazo lako nimelielewa kaka.
Ndio.
Nimelishukuru wazo lako. Kumbe una mawazo mazuri.
Aya.
Sawa.
Na ndio maana nasahau kijijini.
Sawa.
Siwezi kuendesha kote kote, mpaka kule mjini nimeweka wasaidizi wapo kule wanaendesha miradi yangu. Kwa maana na wewe nataka uwe unajiendesha, sawa?
Sawa kaka, nimekuelewa. Asante kwa ushauri wako. Tuondoke.
Haya, sawa. Wewe fanya hivyo basi, sawa?
Sawa.
Haya. Bwana mdogo wewe. Kumbe huku kumeshakuwa na maendeleo hivi.
Kaka unajua nini? Yaani wewe tangia ulivyoondoka huku maendeleo yapo.
Ah, kumbe.
Kuna umeme, nishati tena bora sasa na salama.
Ah, ya. Hey. Kumbe huku maendeleo yapo. Aisee. Huku kuna maendeleo kumbe. Aisee bwana, mdogo wangu.
Yaani wewe tangia ulivyoondoka
Kumbe naondoka miaka mingi.
Sawa.
Kwetu Malolo. Yeah. Thank you friends from Burkina Faso.
And Handeni Tanga. Thank you friends, thank you. Enjoy video kwetu Malolo. Thank you friends, thank you. Yeah, thank you friend from Jogoo Road, Nairobi. Thank you friend. Thank you. Yeah. Asante sana marafiki zangu mnaonifuatilia kutoka pande za Burkina Faso. Nashukuru sana hata hapa kutoka Handeni. Nashukuru sana marafiki zangu kwa kuangalia video yangu inaitwa Kwetu Malolo. Asante sana. Mimi ni Ngosha Pambana nayepatikana location Bunjubi Kitunda, maeneo ya Mabwepande Road, Dar es Salaam. Video yangu ya kwetu Malolo ndo hapa inapofikia mwisho. Kwa mara nyingine tena nashukuru sana kwa uvumilivu wenu, wana mitandao kutoka Facebook, wana mitandao kutoka Twitter, hata wana mitandao kutoka Messenger na maeneo mengine hasa YouTube. Mimi ni Ngosha Pambana nayepatikana hapa hapa maeneo ya Dar es Salaam. Nashukuru sana mashabiki zangu. Video ya kwetu Malolo ndio hapa hapa tu inapofikia hitimisho. Nashukuru sana. Kwetu Malolo maana yake nini? Zamani Mabwepande Road, hii mabwe yote ya Mabwepande Road hadi Malolo kulikuwa poli sana mwaka 2006, lakini sasa hivi naona kunaendelea, naona kunakuwa tauni. Sina mengi sana. Watu mnaotoka kijiji cha Kanyenye Musoma, asanteni sana.